Masaa ni ile ya Michuki. Engineer, daktari, professor, KRA, GXC, CRE, BBI, Oscar Kipchumba Sudi Mkarabati. Wakaaji wa Kapseret na viongozi wote wakiongozwa na Sibuor Mang'ang'a, waziri wetu John Ng'ong'o Mbadi. Watu ya Kapseret hamjambo? Tusalimiane namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ah, salala. Hii watu ni Kapseret ama paka Turbo? Hao ni Kapseret peke yao? Na mumeacha nani nyumbani? Mumeacha ng'ombe peke yao? Hata hakuna mtu huruma? Langas hakuna mtu? Muko hapa wote? Sasa tumefika hapa siku ya leo sababu ya hii hafla ya empowerment na sababu ya urafiki yetu na mheshimiwa mbunge wenu mkarabati Oscar Sudi. Ukiona viongozi wako hapa wote, mheshimiwa ameenda kuwasaidia kule kwao. Wakati amuoni hapa ndiye ameenda kusaidia hao viongozi, ndio viongozi pia tumefika hapa kurudisha mikono. Sababu huyu kiongozi wenu ni team player, ni mtu anafanya kazi na viongozi wengine na ni mtu anataka Kenya moja yenye haina ukabila, haina ubaguzi, haina madharau kwa mtu ya chini na haina chuki kwa mtu yeyote. So tuko hapa sababu ya hiyo heshima ya mjumbe wenu Mheshimiwa Oscar Sudi, na tumekuja leo kufanya empowerment ndio tusongeshe Kenya, tutoe mtu bottom tukienda up. Sasa nataka niwaambieni watu ya Kapseret, asante sana, mumechagua huyu muungwana, mumemshikilia na pia hata yeye amewashikilia. Mheshimiwa Engineer, hii empowerment yako imeenda group of schools. Nafikiri ni benchmark ya zile zingine zitakuwa zinafanywa tukisonga mbele. So mimi sina mengi, nataka tu niwaambie kwamba hii serikali yetu ya William Ruto ni serikali ambayo inajali ule mtu mwenye ako chini, inajali ule kijana anajituma, ule kijana mwenye ako hustle. Hii serikali inataka kupeleka pia wote tusonge mbele tukienda namna hiyo. Ya mwisho niwaambie kwamba ni wakati nilikuwa naingia, nilikuwa nasikia Mheshimiwa Ichung'wah alikuwa anasema hao watu hawaelewi mambo ya empowerment, hawaelewi mambo ya SHA, wale watu wakiongozwa na kina Kalonzo na Wamunyoro hawaelewi mambo ya empowerment, mambo ya SHA, mambo ya barabara. Ni ukweli, yale maneno yenye ile watu wanaelewa ni matusi na chuki na ukabila na kukosanisha watu. Ukitoa matusi kwa Gachagua unabaki na Eugene Wamalwa. Out bila hiyo matusi is another Eugene Wamalwa. Clueless, planless, rudderless, he only spices his speeches with matusi na chuki na mauchungu mingi sana. Tulimuimpeach Rigathi Gachagua, mimi nikiwa mmoja wao nilimuimpeach mbio, lakini hivi karibuni opposition watamuimpeach tena, sababu is a very toxic human being. Ataimpeachiwa, mtu ya mwisho kumuimpeach Gachagua ni Dorcas. Mama Dorcas na watoto watamuimpeach, ndiye aendanga akienda, sababu is very toxic human being. Mali yako ni kuchokora watu, ni kuharibu watu na kujaribu kuuza mambo ya ukabila. Mtu anasema post election violence will look like Christmas party. We come from this Rift Valley ambayo ni nyumbani kwa Wakenya wote. Kule Baringo tuko na MCA anaitwa Solomon Kuria. Yeye na hiyo mdomo yake mbaya anajua vile Solomon Kuria anaishi Kabarnet. He has to understand that hii Kenya ni ya watu wote, si ya watu wenye wako na unafiki ya kutaka kumwaga damu ya Wakenya sababu ya their personal self-centered interest. Wale wakora wengine wengi ambayo pia wanajaribu kuuza ukabila na chuki, tunataka kuambia there is no room for tribalism kwa hii Kenya yetu. Lazima tushikana, tusupport Raila Odinga na tusonge mbele. And we want to encourage each and every leader penye yako aongee lugha ya kuleta Wakenya tukisonga mbele. Otherwise motozi wasiwasi kumong'ong'in kile Gachagua mami olitech kileni kona moja kokomwa mukarabati Gachagua kimete akane na kile natembea miyu ya bartage arasa bunjine akane maike sobo ko kuona miyu na jam ko wochwache akomot mtu mwenye alikuwa anashika shika watu alitumia engineer askari ngapi, lakini yeye akiona NYS analia mwaka ya mwisho, na alinyanyasa watu akiwa county commissioner. Lakini yote tisa, lazima tuempower wa Kenya, lazima tusonge mbele, taifa ya Kenya iende mbele. Mambo ya SHA imeshika laini, housing.
Imeshika laini, fertilizer imeshika laini, mabarabara imeshika laini, stima imeshika laini. Haki ya Mungu, hakuna rais ameifanya kazi kwa miaka 2 kuliko Rais William Ruto. Ukitoa ukabila na chuki, is the most hardworking and aggressive president we ever had in this Republic of Kenya. Nataka niwaambieni asanteni sana, big up Kapseret. Tutarudi siku ingine tuseme mengi. Bwana Yesu awalinde na awabaki na amani.